Mwanafilamu Darasa, karibu Mwanafilamu Darasa katika Filamu Darasa Tanzania kupitia Steam TV. Masomo haya yanaletwa kwako nami STEVEN Mapunda, director wa filamu, lakini pia ni mkufunzi katika Filamu Darasa Tanzania. Siku ya leo ndani ya Filamu Darasa ningeweza kupenda tuweze kujifunza kuhusiana na njia zipi unaweza kuzitumia kama msanii kuweza kutoa machozi wakati unaigiza. Huu umekuwa ni msiba mkubwa sana kwa wasanii wengi kuweza kupata wakati mgumu wakati wanaigiza, pale ambapo tukio linawaruhusu kuweza kutoa machozi. Imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwa wasanii wengi kushindwa kuweza kufikia malengo ya kuweza kutoa machozi wakati wa kuigiza. Sasa hapa ndani ya Steam TV nataka kwenda kujifunza namna gani msanii unaweza ukatoa machozi wakati unaigiza kuweza kutimiza lengo la uandishi ambao upo katika script husika, lakini pia kuweza kufanikisha kazi ya director wa sinema husika, ambapo we muhusika unapokuwa unatoa machozi sehemu ambayo inastahili kuweza kutoa machozi, basi inakuwa ni credit kubwa sana kwa muongoza filamu, lakini pia unakuwa unamuinua hata yule ambaye ameandika story kuweza kufikisha ujumbe vizuri kwa jamii. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem na mafundisho mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea ndani ya Steam TV kuhusiana na uigizaji wa filamu, utengenezaji wa filamu, lakini pia kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na uigizaji wa filamu kwa taifa letu la Tanzania, lakini hata kimataifa pia. Basi mwana Steam TV, leo hii twende tukajifunze njia ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kupata machozi wakati unaigiza sini ikiwa inahitaji machozi. Lakini kabla sijaweza kufundisha hizo njia, leo tutajifunza njia 6 za kuweza kusaidia kuweza kutoa machozi. Lakini kuna njia nyingine ambayo hii ni njia ya 7, ambayo ndio njia kuu na ndio njia mama katika kukusaidia msanii kuweza kutoa machozi. Ila kitu cha kuzingatia kabisa ni kwamba binadamu tunatofautiana katika kuyapokea matukio. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ulifahamu kabla ya kuweza kulazimisha machozi wakati wa kuigiza, kwa sababu kuigiza kumetokana na neno iga. Unaiga kutoka wapi? Unaiga kutoka katika jamii. Kwa hiyo kwenye jamii watu ambao wanalia kutokana na matatizo mbalimbali ambao wanayapitia, sio wote wanatoa machozi. Kuna kulia kwa tofauti. Kuna mtu mwingine anaweza akawa analia lakini usiyaone machozi akiwa analia, lakini mtu mwingine anaweza akawa yupo katika huzuni kubwa lakini akawa huwezi kuyaona machozi yake yakiwa yanatiririka, lakini ni mtu ambaye yupo katika huzuni kubwa sana. Kwa hiyo mbali ya yote hayo, lazima uweze kurudi katika stori yako na kuweza kuangalia kitu kinaitwa character profile ya muhusika ambaye unamcheza, kwamba mwandishi amemwandika huyu character yake ipoje, character profile yake ipoje, sifa yake zipoje, huyu ambaye unamcheza katika character yake ipoje, ambaye huyu unamcheza katika script husika. Je, character yake ipoje, anapolia inakuwaje? Kwa sababu mara zote unapokuwa unaingia kufanya filamu lazima kuwepo na pre-meeting ambayo tunaita pre-production, ambapo hapo inakuwa ni sehemu ambayo mnaweza mkazalisha maswali na kuweza kuyajadili wahusika mbalimbali katika filamu husika. Kwa hiyo katika kuwajadili wahusika hao, mara nyingi sana huwa tunashauri mwandishi wa script naye anatakiwa ahudhurie katika stage hiyo ya utengenezaji filamu ili kuweza kusaidiana katika kumtengeneza muigizaji ambaye anakwenda kuicheza character ambayo imeandikwa katika script husika. Kwa hiyo wewe ukiwa kama msanii lazima uhakikishe kuwa unakwenda kumcheza character wa aina gani, na anapolia analia kwa staili zipi, analiaje, kwa sababu pia kulia kuna tofautiana. Usije ukalia tu kwa sababu ulimuona fulani analia basi na wewe unalia tu. No, lazima ufuate script vile ambavyo inakuhitaji uweze Kucheza. Kwa hilo ni jambo la msingi na jambo la maana sana la kuweza kuzingatia. Basi moja kwa moja tuelekee katika kujifunza njia ambazo zitakusaidia kuweza kutoa machozi wakati wa kuigiza. Njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia mwanafilamu darasa kuweza kutoa machozi wakati wa kuigiza, kuna njia hii tunaita yawn before having to cry. Yani tukimaanisha kuwa hii njia ni kwamba kabla hujaingia kwenye kuigiza, jitahidi uweze kupata mwayo, uweze kupiga mwayo. Ukipiga mwayo kabla ya kutoa machozi, ukipiga mwayo baada ya kumaliza ule mwayo, utajikuta macho yako yakiwa yanalenga lenga katika machozi, macho yako yanalenga lenga katika kutoa machozi. Kwa hiyo kama unakuwa tayari umeshazama katika hisia ya hiyo sini husika, kwa hiyo ni rahisi zaidi macho yako kuweza kuonyesha hisia ambayo inakugusa ndani ya huzuni ambayo inapelekea kuweza kutoa machozi. Kwa hiyo njia ya kwanza unaweza ukapiga mwayo kabla ya kuanza kulia katika sini husika. Hiyo ni njia ya kwanza katika utoaji wa machozi ambao unaweza ukaitumia mwanafilamu darasa. Njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia mwanafilamu darasa, ukiwa unaelekea kucheza katika sini ambayo inakutaka uweze kutoa machozi, tunakushauri kunywa maji mengi. Yaani chukua maji mengi kunywa. Kama unaweza ukachukua maji nusu lita ambayo yana ubaridi kwa mbali. Hayo maji kunywa kwa kuto kupumzika, kunywa haraka haraka kwa kuto kupumzika. Alafu wakati unakunywa maji hayo bana pumzi, usiwe unakunywa huku unapumua. Bana pumzi ili uweze kuishiwa, kama ukimaliza kunywa uweze kuishiwa pumzi, uhitaji kupumua, kwa sababu wataalamu wanakwambia kuwa mwanadamu anapokuwa anakosa pumzi, wakati mwingine pumzi huwa inatafuta maeneo ya wazi ya mwili ili iweze kutoka. Kwa hiyo maeneo ya wazi ni kama machoni, masikioni na kwingineko. Kwa hiyo pumzi inapokuwa inakuwa inalazimishwa kuweza kutoka nje, inapelekea kwenda kudisturb macho. Kwa hiyo macho yatatengeneza wekundu na kuweza kutengeneza machozi. Kwa hiyo hapo ukiwa tayari umeshazama kwenye hisia, ni rahisi sana kuweza kuyaita machozi na kuweza kulia vizuri kabisa katika sini husika. Hiyo ni njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia mwanafilamu darasa kuweza kuleta machozi wakati unaigiza sinema. Njia ya tatu ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuleta machozi, hii tunaita uvumilivu wa kuweza kutuliza macho bila kupepesa angalau kwa sekunde 30. Yaani unaweza ukatulia kwa sekunde 30 ili uweze kuyaruhusu upepo uweze kupiga katika macho, lakini macho yakishapata upepo ule itatengeneza usumbufu kwenye macho ambapo utapelekea macho kuwasha. Macho yanapokuja kuwasha, basi machozi yanakuja kujitengeneza automatically. Kwa hiyo njia ya tatu, unaweza kuyafanya macho yako yakakaa wazi kwa angalau sekunde 30. Njia hii inahitaji uvumilivu kidogo na inahitaji pia uendelee kuwa mtu ambaye unaitunza pumzi ndani, usio unapumua kama vile ukiwa uko katika hali ya kawaida. Kidogo unajitahidi unaibana pumzi, usio unaitoa pumzi wakati macho yako yakiwa wazi. Hii inakusaidia sana. Macho yanapokuwa disturbed, basi inakuwa rahisi sana kuweza kuruhusu machozi yaweze kutoka vizuri kabisa. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ambayo mwanafilamu darasa unaweza ukaitumia kuweza kusaidia machozi yaweze kutoka, kuna kitu tunaita use a methanol tears stick. Methanol tears stick hizi ni stick za aina gani? Kuna zile ambazo wakina mama nafikiri wataelewa zaidi hapa. Kuna zile ambazo mnapaka kwenye macho, zile wanja zile ambazo mnapaka katika macho ambayo mnapaka kwa ndani kidogo hivi kwenye kuchora mstari katika jicho. Sasa zile pale kuna methanol stick ambazo wakati mwingine huwa zinaachaga kama kaubaridi fulani hivi kwenye macho, ambazo hizo pia unaweza ukatumia, ambazo hata wenzetu Nchi zilizoendelea wanazitumia sana, ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kuleta machozi. Kwa hiyo hiyo pia ni njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia mwanafilamu darasa, nayo ikakusaidia kuweza kuleta machozi. Njia ya tano ambayo unaweza ukaitumia mwanafilamu darasa, hii inaitwa kupumua. Kupumua kwa maana gani? Kupumua kwa kasi, yani unapumua kwa spidi, unatoa pumzi ndani na nje kwa kasi sio kwa ya kawaida. Unapotengeneza hivyo, maana yake unafanya moyo, mapigo ya moyo yaweze kwenda kasi. Mapigo ya moyo yanapokwenda kasi, unaifanya damu iweze kuzunguka kwa kasi katika mwili. Unapofanya damu kuzunguka kwa kasi katika mwili, inapelekea kutengeneza pressure katika macho, ambapo inaweza kukusaidia kuweza kuleta machozi na ukaweza ukalia vizuri kabisa. Na njia ya sita ambayo unaweza ukaitumia mwanafilamu darasa, hii inaitwa kwa kutumia vitunguu. Vitunguu unavitumiaje? Vitunguu unaweza wakati unaelekea kwenye scene, sasa hapa ndo hapo ambapo unaweza ukaonekana kama ni kihoja, lakini wewe lengo lako ni kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo unaweza ukabeba vitunguu vyako unakwenda navyo on set, wakati wa scene yako ya kulia inafika, unavichukua vitunguu vyako unaanza kuvikatakata. Wakati unavikatakata, hakikisha macho yako unakuwa upepesi, unatazama direct ya vilipo vitunguu. Automatic tu vitunguu vile vinatoa hewa ambayo inakwenda kudisturb kwenye macho na itapelekea macho yako kuweza kutoa machozi vizuri kabisa. Lakini pia unaweza pia ukachukua hivyo vitunguu baada ya kuvikata ukavishika na mikono yako, ukafanya kama unavifinyanga finyanga kwenye mikono yako. Kuna mabaki ambayo yatabaki kwenye mikono yako. Kwa hiyo ni rahisi unapogusa kwenye macho, macho yale yanapo sense ile ukali wa vitunguu, ni rahisi kuweza kutoa machozi basi na unaweza ukalia kabisa. Hiyo ni njia ya sita ambayo unaweza ukaitumia mwanafilamu darasa na inaweza ikakusaidia. Lakini katika njia hii ya sita pia kuna kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia kupitia njia hii ya sita kwenye kupaka kwenye macho. Unaweza ukatumia Vicks ya mafua. Vicks ya mafua nayo pia inasaidia sana, ambapo hata kwa wenzetu ambao nchi zilizoendelea wao wana Vicks maalum ya kuweza kuwasaidia kuweza kutoa machozi. Hilo ni jambo ambalo kwa taifa letu la Tanzania ni wachache sana ambao wameweza kuafford kuweza kupata hizo Vicks. Na ushahidi wa hilo kwa sababu kipindi ambacho nikiwa naigiza katika kundi la sanaa la Jaka Theatre Arts, kipindi ambacho tunafanya michezo ya kuigiza kwenye runinga, tuliwahi kutembelewa na wazungu fulani kutoka taifa la Sweden. Walikuja kufanya research zao za kuhusiana na masuala ya filamu. Ilipofika kipindi ambacho tunaambiwa kwamba sasa tunaingia kwenye hisia za kulia, wazungu ambao tunaona kwenye TV wanalia sana, wanatoa machozi sana, walibaki kutushangaa sisi kwa nini tunalia pasipo kufanya chochote. Kwa hiyo wakaona Watanzania kweli tuna kipaji cha hali ya juu, tunalia pasipo kupigwa, tunalia pasipo kupaka chochote. Na ndipo haya mengine yote ambayo hata mwanafilamu darasa nimeweza kusogezea, niliweza kuambiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Arend Albert, alitokea pale nchini Sweden, alikuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya hizo tafiti zake za filamu. Akawa ametuambia kwamba Watanzania tuna kipaji kikubwa sana, lakini sisi kule kwetu tunafanya 1 2 3. Kwa mojawapo ya vitu ambavyo nimekuambia mwanafilamu darasa ni kwamba ni kweli kabisa mataifa yaliyoendelea wenzetu wanatumia hizo njia kwa ajili ya kuweza kutafuta machozi. Lakini pia kitu kikubwa na njia kubwa kuliko zote ambayo inaweza kusaidia kuweza kufuata machozi kiurahisi kabisa ni njia ya kuweza kuvaa uhusika kiuhalisi kabisa. Yaani vaa uhusika kwa uhalisi wa hali ya juu. Yaani ishi maisha ya yule muhusika ambaye unamcheza katika script husika, potea huko, zama huko, potelea huko. Yaani usiwe wewe, vaa karakta yake. Kama wewe unaitwa Sofia unamcheza Esther, basi vaa karakta ya Esther, zama kwenye Esther, ingia kwenye ulimwengu wake huo. Hapo hata kama wewe hujawahi kuexperience kuachwa, umeona bwana, lakini Esther ambaye unamcheza kwenye script ameachwa, basi jaribu kujiuliza, what if ni mimi sasa kwenye uhalisia wa maisha yangu? Ukishakuwa na maswali kama haya, Itakupelekea kuweza kukuletea machozi kwa urahisi kabisa, mwanafilamu darasa. Kwa hiyo leo hii nilikuwa nataka nikuambie hilo, ambapo hii ni njia ya saba sasa ambayo ni ya muhimu sana ya kuweza kusaidia kuweza kuleta machozi, ni kwamba lazima ukiwa muigizaji uwe unazama katika husika halisi, yani uzame kwa uhalisia mkubwa sana na uweze kuishi maisha yake yule msanii ambaye unamcheza kwenye script husika. Hivyo ndivyo ambavyo nilivyokuwa nataka mwanafilamu darasa uweze kujifunza kuhusiana na njia rahisi za kuweza kuruhusu kuleta machozi. Tumejifunza njia sita za kuleta machozi. Njia ya kwanza ni kuweza kupiga miayo kabla hujaanza kuigiza. Njia ya pili, kunywa maji ya kutosha kabla hujaanza kuigiza kulia. Njia ya tatu, kuweka macho yako wazi kwa angalau sekunde 30. Njia ya nne, kutumia kitu kinaitwa methanol tears stick, ambayo hii wakina mama wanatumiaga zaidi kwenye kuchora chora kwenye macho yao kwa ajili ya kuongeza urembo na nini, lakini pia hii inasaidia kwenye kukaribisha machozi. Alafu njia ya tano, kuweza kutumia breathing ambayo unapumua kwa kasi, unatoa pumzi nje na ndani. Na njia ya sita, kutumia vitunguu, ambayo hii sasa tukaongeza pia unaweza ukatumia hata na Vicks za mafua zile za kupaka, pia na zile zinasaidia sana kwenye kuleta machozi, mwana filamu darasa Tanzania. Wakati wote huo ulikuwa nami Director STEVEN Mapunda kutokea hapa Steam TV, na kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia somo hili. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mwanafamilia yetu na utakuwa wa kwanza kuweza kupata masomo kila atakapokuwa akitumwa ndani ya Steam TV. Steam TV, we open your eyes.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.